Bushura, umesikia mama? Unakuwa sawa na nakuletea dawa sasa hivi. Umesikia? Umesikia mamako? Umesikia? Tulia. Tulia mama, tulia, tulia, tulia. Mama, tulia. Tulia. Lala, pumzika, pumzika, umesikia? Pumzika.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona huwa napona ninapokuacha ndani, unanifariji moyoni, sijaona leo nakumbuka, maumivu yamenizidia, mtu mzima minalia. Wow, mwenzako naumbuka, sina hata pa kuegemea, nguzo zote zimelegea. Wow.
Hey! Mke wangu. Mke wangu. Mama,
Abe.
mke wangu amerudi. Ah, la haula wala quwata. Mke wangu. Ah, mke wangu.
Mimi nakupenda. Si umeelewa? Mimi nakupenda afu napitia wakati mgumu sana mamangu, umeelewa? Hebu nionyeshe matumaini hata japo kidogo tu ili niweze kuendelea kupambana, nijue unatoka vipi hapa ndani. Umesikia mamangu? Sasa tulia, tulia. Sasa sikia. Mimi nataka neno moja tu kutoka kwako. Niambie Kamugisha nakupenda. Sema tu hilo kwamba Kamugisha nakupenda. Sema Kamugisha nakupenda, hilo neno hilo litanipa nguvu mimi kuendelea kupambana kuhakikisha kuwa unatoka hapa ndani. Umesikia? Haya, sema, sema mama. Haya, sema mama. Wewe.
Du. Ndugu yangu Mkojani, unachosema ni kweli? Ina maana toka jana shemeji hajarudi. Huu mtihani ndugu yangu.
Toka jana mimi nimelala nje hapo. Labda atarudi usiku mwingi, atagonga mavioo haya, nitashindwa kumsikia. Lakini nimelala hapo nje na mama huyo akiwa anakuja kunichungulia chungulia. Ndio hivyo unavyoona mpaka saa hizi sio saa 4 saa ngapi? Hakuna taarifa yoyote mpya.
Sasa je, mmejaribu kumpigia simu yake?
Si ndio hiyo, hakuna taarifa mpya. Tunampigia simu hapatikani. Tumepigia simu majirani hawapatikani. Tumepiga simu huko kwa mama, labda ameenda huko watu wamemuona, hapatikani. Marafiki zake wote kina Devota, kina Zwazwa, yani wote nimepigia simu sijampata mpaka saizi. Kila rafiki yake nimempigia simu hawajui alipo.
Usiwe hivyo, usifanye hivyo, usifanye hivyo. Mimi napitia kwenye wakati mgumu sana. Yaani hii sura unaiona hii Nipo ndani tu nafanya hivi, lakini nikitoka nje mimi ni mtu mwingine tofauti. Afu ule kuna mamako mzazi. Mamako mzazi upo pale. Umesikia? Achana na hilo sasa. Kuna mme wako ambaye ni babangu mdogo, yani nahisi kama hata ni wazi ya tofauti. Umesikia? Usionyeshe hali yoyote ile ya kunikatisha tamaa kwa sababu najua humu ndani utatoka. Umesikia? Yani sijui mimi nikwambieje, lakini mimi nahangaika na force kwa vyovyote vile ili uweze kutoka humu ndani. Umesikia mama? Umesikia? Bushura. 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 We. Bushura. Bushura.
Sasa shemeji yangu atakuwa kakumbwa na kitu gani? Hii sio kawaida unajua eh?
Ni kweli sio kawaida, na vichwa vinapata kigugumizi, tunashindwa kung'amua kitu gani tufanye. Yaani tumepigwa na butwa, hatuwezi kula, hatuwezi kubadilisha nguo, hatuwezi kupiga mswaki, hatuwezi kuoga. Tumestaki, yani katukata moto.
Maana ingekuwa mtoto unaweza ukasema kapotea, lakini mtu mzima.
Ndo kapotea pia.
Ah.
Kapotea.
Hasa hapa mjini ndugu yangu unaweza ukasema kakanyaga mdudu mbaya.
Atuonyeshe uko wapi.
Kwa mazingira yaliyokuwepo, mimi nilikuwa na wazo moja. Kama inawezekana, cha kwanza kwenda kutoa taarifa polisi.
Bushura. We. Bushura. Bushura. Bushura, umeamka mama. Niangalie usoni. Niangalie usoni. Nipo hapa, nipo mamangu, umesikia? Nipo mama. Oh, asante Mungu. Nipo, umesikia Bushura? Tulia, tulia, nakupenda, nakupenda, umesikia? Nakupenda, nakupenda mamangu. Yaani usije ukafanya kitu chochote kile, mimi nitakuwa kwenye wakati mgumu. Umesikia mama? Umesikia mama? Umesikia? Tukaa hivi, weka macho hivi, weka macho hivi, weka macho hivi. Usifumbe macho, usifumbe macho. Umesikia mama? Usifumbe macho, usifumbe macho. Umesikia? Usifumbe we. Usifumbe macho, umesikia mamangu? Usifumbe macho, mimi nitakuwa kwenye wakati mgumu, nitamwambia nini babangu mdogo? Umesikia?
Au wazo hilo mnalionaje?
Kiukweli hata mimi naona hilo wazo zuri sana.
Sawa, kama mama umelipitisha ni jambo zuri, kwa sababu lazima vyombo vya usalama viweze kujua hili jambo. Japo kwa ninavyoelewa mimi katika sheria, sijui ni sheria, sijui ni udananda wangu, yanatakiwa masaa 73 ndo watu waanze. Mtu mzima akipotea mwenye umri wa miaka 18 ni masaa 73 ndo mnaanza kumtafuta. Lakini kwa sababu tunaenda sasa masaa 40, tuwape tu taarifa. Ikifika hiyo 73 wao waingie kazini moja kwa moja, lakini sisi taarifa yetu kule imeshafika.
Ni kweli baba, kweli kabisa.
Na hili tukisema tukae kimya, mwisho wa siku inaweza likaturudia sisi wenyewe. Tukajikuta tunaingia kwenye matatizo.
Ndio.
Okay, basi dakika mshanzi kwa wapi? Dakika moja. Dakika moja basi mama, dakika moja rafiki yangu tutajua sana.
Haya baba.
Basi hamna tabu. Usichelewe.
Mama, au tukuandalia hata uji ushtue mchango.
Baba, upite uji mwanangu.
Chai,
Hata chai siwezi.
tambi.
Siwezi chochote babangu.
Kajiandae ndugu yangu, twende.
Na naogopa hapa tunaweza tukazika wawili yani. Hili janga lililotokea ni zito. Peke yangu siliwezi. Yule mama amechanganyikiwa, mimi nimechanganyikiwa. Lakini toka jana wewe hauko upande wangu. Mawazo yanatoka mbali, anatoka mtu nyumba ya saba anakuja kutupa mawazo. Wewe una kazi ya kujifungia tu chumbani.
Usiku kucha nimekesha nje peke yangu na yule mama, nikiwa nahisi labda mke wangu atarudi hapa, mke wangu atarudi hapa, mpaka imefika asubuhi. Sijakuona hata kidogo kutoka nje kuniuliza baba, maendeleo ni nini? Kumekucha. Pale mama katoa wazo la sisi twende tukatoe taarifa polisi. Nikajua labda utajiandaa haraka haraka uvae tuongozane. Bado una kibukta, una singlendi. We mtoto umechukua roho ya nani katika ukoo wetu? Hakuna mtu mwenye roho hiyo wewe. Kwa nini hushituki jambo?
Lakini baba, yani
Utaniambia nini? Unaniambia nini? Kwani kikao huchangii kitu chochote? Huna msaada wowote katika hili swala. Saa hizi nilitegemea ungesema baba, wakati nyie mnaenda polisi tugawane majukumu, mimi niende hospitali, niende Amana, niende Muhimbili, niende Mwananyamala, niende Mloganzila, tugawane. Sisi tunaenda polisi, mwenzetu tunaenda hospitali kwenda kumtafuta. Wewe upo kimya tu na madevu yako kama singasinga. Unajua nitakutandika sasa. Wewe nitakupiga kweli sasa. Kwa nini unakuwa mjinga ujiongezi? Wewe unadhani kuwa mwanaume mpaka uwe mtu mzima mpaka upigwe ngoma kama mtoto wa kike? Wanawake ndio wakifika umri wa kuwa watu wazima wanachukuliwa, wanawekwa ndani, wanapigiwa ngoma, kuambiwa kwamba tayari mnaingia katika majukumu. Mwanaume wewe unaona tu vitu vina chenji. Tayari unaona mimi ni baba, natakiwa ni participate katika matatizo ya kifamilia hapa nyumbani. Jiandae mara moja. Jiandae mara moja, tuanze kuhangaika juu ya hili jambo. Hakuna kitu kingine hapa, hakuna muda wa kupoteza. Hatujui huko aliko mke wangu, kama kapata ajali ya Rabi, sijui katekwa, sijui yani moyo wangu unaniambia mke wangu yupo katika dhahama mazito.
baba, mi nilikuwa na wazo moja tu. Mi naona kwanza polisi kwanza tungepaacha kwanza tu. Yani tungepambana tu wenyewe kwanza.
Tunapambana nini? Jambo hilo inatakiwa utoe ripoti, serikali ijue kwamba kuna upotevu wa mtu. We unasema tuache, tuache kitu gani? Tunamtafutaje bila kutoa taarifa sehemu husika? Hebu acha ujinga wewe bwana. Wewe fanya haraka bwana. Hivi wewe Kamugisha. Kamugisha. Acha mchezo, fanya haraka twende polisi.
Nakuja baba.
Unakuja kitu gani muda wote tunakusubiria wewe bwana? Unavaa nini?
Nakuja mzee.
Usivae chochote, twende, haya mambo muda unazidi kwenda.
Nakuja mzee.
Kwani unakuja uko ndani unafanya nini? Wewe unajua unaniuzi wewe. Kamugisha unajifungia na mlango.
Navaa nakuja.
Sasa unavaa una kitu gani kilichozidi mimi babako mpaka nsione ujifungie na milango? Wewe fungua bwana. Wewe fungua bwana. Wewe fungua bwana.
Sijaona wakuweza nipenda mimi na kunipa vyote vya ndani, sijaona huwa napona ninapokuacha ndani unani.